Karibu. Rais wa Kenya William Ruto amesisitiza kwamba nchi yake imejitolea kuhakikisha kwamba kuna usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ruto amesema hayo katika mkutano na mwenzake wa DRC Felix Tshisekedi mjini Kinshasa, ambao pia uliangazia ushirikiano mpana kati ya Kenya na DRC Congo, ambapo zaidi ya makundi ya waasi 120 yanayopigana na wanajeshi wa serikali, tisho kubwa likiwa kundi la M23. Kenya imetuma karibu wanajeshi 900 kulinda usalama mashariki mwa DRC kufuatia makubaliano ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuunda jeshi la pamoja kupambana na waasi mashariki mwa Kivu Kaskazini na Kivu Kaskazini, Kusini na Ituri. Jeshi hilo litaongozwa na kamanda kutoka Kenya.
The mandate of the East Africa Regional Force.
Majukumu ya kikosi cha kanda ya Afrika Mashariki yalikubaliwa na wakuu wa nchi na kuwasilishwa kwa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika na pia kuwasilishwa kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kama jukumu la kulinda amani mashariki mwa DRC na kutekeleza amani kwa wale ambao wana nia kuleta ukosefu wa utulivu na usalama mashariki mwa DRC.
As the mandate to secure peace in Eastern DRC, all the operation issues.
Masuala yote ya operation yamekubaliwa, sheria za ushiriki zimekubaliwa, sheria za kupeleka askari zimekubaliwa, na ni kwa msingi huo kwamba Kenya imepeleka wanajeshi wake.
On that basis that Kenya has deployed troops in Eastern DRC.
Sa présence ici, effectivement.
Ziara yake inaashiria kuwa kuna uhusiano mwema kati ya nchi zetu mbili na mahusiano haya yanahitaji kuboreshwa zaidi. Rais Ruto, kama nilivyosema, anaonyesha dhamira yake ya dhati kuja upande wetu ili kupata mafanikio pamoja. Nashukuru ndugu yangu, sijui jinsi ya kukwambia jinsi nilivyoguswa kwa undugu wako, mshikamano wako pamoja na raia wote wa Kongo.
Et je tiens donc vraiment à te remercier, cher frère, et te dire...
Mkutano kuhusu mazungumzo ya kutafuta amani mashariki mwa DRC ulikuwa umepangiwa kufanyika hii leo mjini Nairobi, Kenya, lakini umeahirishwa bila taarifa kamili kutolewa. Jeshi la Umoja wa Mataifa limekuwa DRC kwa miaka mingi kwa ajili ya kulinda amani, lakini limekosolewa kwa kutofanya ya kutosha kumaliza mashambulizi ya waasi. Ruto amesema kwamba jukumu la kikosi cha jeshi la Afrika Mashariki yamekubaliwa na viongozi wote wa jumuiya na Umoja wa Afrika pamoja na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limefahamishwa. Kenya, Uganda na Burundi zina wanajeshi wake mashariki mwa DRC. Hayo yakijiri, wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaendelea kupigana na wapiganaji wa kundi la waasi la M23 katika
Total VFD ni mfumo bora wa kidigitali kutoka TSL Technology Limited unaomwezesha mfanyabiashara kutuma risiti ya EFD popote alipo. Mfumo huu ni wa gharama nafuu na rahisi kutumia. Unachotakiwa ni kuwa na TIN number, leseni ya biashara, kitambulisho cha mmiliki wa biashara na barua ya maombi ili kusajiliwa, na process nzima itachukua masaa 72 tu mpaka kukamilika. Unachohitaji ni smartphone yako kiganjani au laptop ili kuweza kuanza kuhudumia wateja wako popote utakapokuwa. Kwa taarifa zaidi juu ya mfumo huu wa kidigitali, unaweza kufika ofisini kwetu City Mall, Dar es Salaam, ghorofa ya kwanza, au unaweza kutupigia kwa simu namba 0677047704 au 0678277228. Total VFD, simu yako ni risiti yako.